Hii challenge ni kali, it's all about weight loss.
Naam.
Watu wamefika hapa kwa auditions ili wapate kupata ile chance ya kuwa considered kwa hiyo group ya 4 months ya kutrain ile hard.
Naam. Yes. 4 months, eh? Safi.
When you talk of ultimate challenge, you know what I mean.
Yeah.
Kuna challenges you do ndio lose weight.
Yeah. Kweli.
Sasa tuko hapa na mimi ndio trainer yao, naitwa Eric the Torturer.
Eric the Torturer.
Jina peke yake inakufahamisha kweli lazima watu walie ndio
Naam. Ni shida. Na ni hashtag gani ambayo tunatumia kwa siku ya leo?
hashtag ya KTN Ultimate Challenge.
KTN Ultimate Challenge.
Hiyo ndio tunatumia kwa siku ya leo.
Hiyo ndio tunatumana kwa siku ya leo, au vipi? Na ni watu wangapi wanahitajika ambao kupita katika hili zoezi, kuingia katika academy?
Yes, yeah. Kwanza hata ukiangalia kuna watu wengi sana, hata sijui tutachaguaje, lakini tunahitaji watu 50 peke yake.
Naam. Watu 50 peke yake.
50 peke yake.
Na ni mnaangalia age gani na mnaangalia category, yani criteria gani ndio mna follow?
Tunaangalia ile ya lazima ukuwe na uzito fulani, ya uzito fulani, alafu pia tunaangalia height fulani, alafu pia tunaangalia availability.
Uzito fulani? Naam. Naam.
Unaweza patikana wakati gani kuja kufanya mazoezi.
Kuweza kufanya mazoezi.
Kuna wale wengine wako na hiyo zidi ya kufanya mazoezi, lakini hawezi patikana ile masaa yenye tunataka kuja kufanya mazoezi.
Kweli. Kweli. Na
Sasa hiyo ndio shida tuko nayo pia.
safi kabisa. Na ukiniambia tu ni contestants kutoka sehemu gani ambao wameweza kufika hapa siku ya leo?
Yes. Tumetoka all over Kenya.
Naam.
Nilikuwa na hoji wengine wametoka Mombasa, wengine wametoka Kisumu, wengine wametoka Eldoret, wengine wametoka Bungoma, wengine wametoka Meru, wametoka all over Kenya.
Yes. Yeah.
So unaweza hii kitu sio ya Nairobians peke yake, mpaka ya, it's national, Kenya mzima.
All over Kenya. Kweli. National. Na umesema ni miezi mingapi?
Hii itachukua miezi 4.
Na kuna kifurushi labda cha pesa hivi kinapiganiwa milioni 1.
Iko milioni 1 bana. Iko milioni 1, iko mita bana, iko mita.
Oi. Basi mdau wa Straight
Ah, buda.
Iko mita, iko mita.
Up Loud and Live. Unasikia?
Tuache hiyo mita hapa hapa.
Naam.
Mazee, hiyo mita hatuwezi kuacha hapa, lazima tupatie wale makontesta ambao watawork so hard wa win.
So makontesta. Na basi na kutakuwa napigiwa kura.
Yeah. Okay, kutakuwa na kura ndio, lakini kwa saa hizi tunaangalia ile weight, tunataka kuona nani atakata weight ya juu.
Naam. Yako itaje?
Last year ule wa kwanza alikata 40.7 kilos kwa miezi 4, unaweza imagine 40.7 kilo 40.
Yeah. 40? Yeah.
Wewe uko na kilo ngapi? 40, si ndio?
Naam.
Sasa nilitoa mtu mzima kwako, unaona, nilitoa wewe kwa huyo jamaa, nikamweka kando.
68 bana. Eh.
Sasa saa hizi nataka kuvunja rekodi, nataka kuweka 50.
Kuvunja rekodi 50. Na unaona itaweza?
50 kutoka kwa mtu.
Unaona itaweza? Na naona idadi ya wanawake ndio wengi kushinda wanaume, na kwa nini Eric the Torturer?
Unajua wa mama wanapenda mili zao sana.
Eh. Na.
Alafu pia wamama wako na hiyo ability ya kunona.
Yeah.
Sasa wanataka wakuja wakifit wavae mambo mazuri ndio waonekane vizuri.
Naam.
That's why unaona idadi yao ni kubwa kuliko wanaume.
Kwa hivyo wababa hawajali.
Kwa wanaume.
Don't care.
Wababa hawajali, lakini ndio wababa ndio wanahitaji hizi vitu sana kuliko wana.
Walai.
Ai, wacha nisiongee ingine. Okay, sawa.
Basi mtazamaji, katika story yetu ya leo unaona ni je, ni wababa kweli wanahitaji zoezi sana ama ni wanawake?
Tuendelee.
Hiyo ndio leo inatufungulia swala letu la discussion, au vipi?
Naam, nakumbuka hashtag pia #TopManeno kwenye social media.
Hashtag top maneno, hashtag KTN Ultimate Challenge.
Yeah.
Hapo ndio tunakuwa tunazungumza.
Crazy.
Utaeleza, tunauliza leo ni vijana peke yake wanahitaji, ni wanawake peke yake ndio wanahitaji hili zoezi? Unaweza kuconverse mimi na wewe katika setup. Na ikiwa ni vipi setup SS Facebook Setup Live.
Kwenye Facebook ni Straight Up Live, yani ina hyphen between the 8 and the U.
Yep.
Alafu kwenye Instagram na Twitter ni Straight Up Live with a double S, SSTR8 Up Live.
Yep. Naam. Sure.
Easy.
Na swali ni hilo tumekuuliza mtazamaji, unaonelea zoezi la wanawake peke yake ama wanaume wanahitaji pia zoezi? Hashtag top maneno, uko na wakali wa hizi kazi.
Tuko na mteja hapa pia anataka kuongea.
Criminology wa mdau.
Utapata hiyo muda?
Yeah.
Kuna mteja hapa anataka kuongea.
Mlete kidogo.
Ndio huyu hapa.
Naam. Madam.
Yes.
Naam, unaitwa nani?
Naitwa Jane Agwenge.
Jana, unatokea wapi?
Natoka Migori County.
Migori County.
Awe.
Yeah. All the way
Karibu, karibu, karibu.
All the way.
mpaka Nairobi.
Asante. Mpaka Nairobi.
Kwa nini mami?
Niliona hii mwili ni vizuri sasa niipunguze.
Naam. Upunguze. Na ni changamoto gani ambazo unazipitia ukaona bwana mimi nataka kupunguza huu mwili bwana?
Kusudi watu, kila mtu ananiambia, he, sasa ni wakati sasa hii mwili unafaa upunguze, na pia mi mwenyewe naonelea miaka yangu hairuhusu kuwa na mwili kama huu sasa.
Eh. Aha. Eh. Naam. Na unaona utaweza?
Nitaweza, nitaweza.
Utaweza.
Yeah.
Kesi tuna swali?
Ah, mi napenda kufurahia kuona mtu akijitahidi.
Yeah.
Karibu sana kwenye show, eh?
Asante sana.
Yeah.
Sio kabisa.
Okay.
Na unaonelea nani anahitaji zoezi sana? Ni wanawake ama ni wanaume?
Sisi sote tunahitaji mazoezi.
Sisi sote tunahitaji. Basi mtazamaji unaweza kuchangia katika setup na pia Facebook, usisahau pia setup. Hashtag top maneno, hashtag KTN Ultimate Challenge. KTX.
Yo, wapewe, wapewe.
Tuachie vitu basi.